Wikendi katika mitandao yetu ya kijamii YouTube @KUTV Kenya. Muungano wa mahakama ya watoto ya Malindi umetoa wasiwasi wake kuhusu kuongezeka kwa visa vya dhuluma za kijinsia dhidi ya watoto katika kaunti ndogo za Malindi na Magarini, kaunti ya Kilifi, hasa wakati huu wa likizo. Vivian Opio na maelezo zaidi.
Katika juhudi za kuadhimisha mwezi wa huduma za haki kwa watoto, washikadau kutoka Malindi wakiongozwa na hakimu mkuu wa mahakama ya Malindi Elizabeth Usui waliandaa maonyesho ya barabarani Ijumaa mjini Malindi na maeneo kadhaa kaunti ndogo ya Magarini, wakitoa hisia zao kuhusu ongezeko la visa vya dhuluma za kimapenzi kwa watoto na kuhamasisha wakazi kuhusu sheria ya watoto.
Kesi ambazo zilikuwa 96 mwaka huu mnaona zimepanda, zimefika 139 na mwaka bado haujaisha. Kwa hivyo tunaona kama tutafika hata 150 kitambo mwaka huishe. Hili ni jambo ambalo linaleta a lot of concern to all the stakeholders mnawaona hapa.
Usui aidha amesema kuwa watoto wa jinsia zote wameathirika, wasichana wakiwa nambari moja, wakidhulumiwa na watu wazima hata wale ambao ni wa ukoo.
Kwa wakati huu tuna kesi nyingi na nyingi zile zinakuja ni za dhuluma ya kimapenzi kwa watoto, vijana na wasichana. Nyingi sana ni zile za wasichana, lakini tumeona pia kesi za dhuluma ya kimapenzi kwa vijana pia imeanza kwenda juu. Hapo mbeleni haikuwa kesi mingi, lakini saa hii zimeanza kuongezeka.
Afisa wa watoto kaunti ndogo ya Malindi Sebastian Muteti amesisitiza haja ya visa vya dhuluma kuripotiwa, akikiri kuwa visa vingi haviripotiwi kabisa, huku akiwaomba washikadau kuchukua fursa mwezi huu wa huduma kwa haki za watoto kuhamasisha jamii kuhusu swala hili.
Kuna kesi nyingi hazija manage kufika kotini. Kwa hivyo hii service month ni vizuri tuhusishe jamii na tuwahamasishe wakuwe wanaweza leta kesi zote kotini, tuhusike na tuhamasishe kila mtu.
Hilda Lamek, mwenyekiti wa shirika la maswala ya dhulma za kijinsia Malindi, amewataka wazazi kuwajibikia malezi ya wanao likizo hii ili kuwakinga dhidi ya unyanyasaji.
Kwa hivyo wewe kama mzazi, tunakusihi tafadhali linda mtoto wako. Tunakataa disco matanga na capital kabisa, na tunakataa kesha za usiku za makanisani. Wacha wewe mzazi uende wewe kesha, wacha wewe uende huko kwengine, lakini watoto wetu tutunzieni kabisa, ili Januari wasikuwe na mimba, ili Januari wasiweze kuolewa.
Mahakama ilitenga mwezi wa Novemba kuwa mwezi wa huduma kwa haki za watoto ili kuhudumia kesi za watoto katika azma ya kuhakikisha utatuzi wa haraka wa kesi zao. Vivian Opio, Runinga ya K.